Jana tumekaa na yeye mpaka saa 3.
Sasa we mlienda kusani, ulisanitiziwa ujahili, sasa umekuja kuingilia bwanangu sasa tena Maggie.
Jana sikudai.
Hizo sasa ni nini?
Si hivyo na si mapenzi watu wana
Mapenzi gani? Na umejua hapa niko na bwanangu, unakujanga hapa kwani unakuja mnafanya vitu zenu kama siko.
Hapana.
Na ni nini tena mapenzi gani?
Hello girls. It's your girl Maggie na leo nimekam hapa kwa Raf na leo niko na prank guys. Nimeingia kwa Raf. Nataka kwenda kwa Raf, ako second floor. But guys, leo ni kubad. I wanna prank bibi ya Raf, then tuone reaction zake. I don't know how it will be, but aki guys mniombe tuone venye itakuwa. Acha tupandange. Guys, nataka kumprank. Prank yangu leo ni nataka kwenda kwake nijifanye like me and Raf we are dating, alafu we see the reaction. Aki, yani nasikia tu naogopa guys, sijui, but hope itakuwa sawa. I just hope. Yani nasikia kai. Yeah, leo ni ile siku. Guys, as you continue watching my prank, I hope you will subscribe, like, comment. Sasa inaenda hapo kwa Raf to my new channel guys. Nimefungua channel hapo. I hope you'll subscribe and comment. Guys, maybe sijui guys, ndio tunafika, tunafika, tunafika guys. Okay. Na feel like I don't know, but guys, let's see. Tumefika kwa Raf. Tushafika kwa mlango yake. So, nitakati video then nikisha cut. Nisipopata Raf it will be well and good. Na nikimpata nitamwambia acheze yeye anataka kuprank bibi yake. But nisipompata nitacheza kimimi. Ni prank bibi yake. Guys, uniombe. So as for now nishafika kwa mlango. Nataka kukati video nione venye naenda kuset camera sawa. Okay, let's see each other in the video nikisha set camera. Thank you guys. Guys, nishafika ndani ya nyumba, nimepata Rafa yuko, but nimepata bibi yake na ameishia kwa duka kununua kitu. So guys, let me set this camera somewhere mali ataona. Wapi wapi hapa. Guys, hey, leo nataka kunasa mtu, acha tu. Let me set hii camera mali ataona, ndio at least akikuja asijue ni prank. Guy, akijua ni prank hata sijui itakuwaje. Wacha ni set hii kamera, wacha niangalie kama ni bado kama atanaswa. Wacha ni set hii kamera before akuje guy, lakini nikipatikana sijui itakuwaje nikipatikana. Sijui itakuwaje. Acha ni set kamera vizuri. Leo nataka kunasa mtu. Wacha tu. Okay. Guys, iko sawa? Wacha sasa nimngoje akuje tuone. Guys, as you continue subscribe, like na comment hapo kwa channel yangu. Wacha tumngoje kama.
Sasa
Poa sana.
umenitembelea?
Kama nimekutembelea.
Eh,
Si mmepotea huko?
niko ni Kazi ni kazi.
Mi nimekuja hapa kuwatembelea leo.
Eh,
Nilikuwa nimekuja kutafuta Rafa. Yuko?
Rafa yuko.
Ameenda wapi?
Ni kama ameenda hizo shooting zake.
Guy.
Mm.
Wacha tu nitamngoja.
Kuna shida?
Ah, hakuna shida, nitamngoja tu.
Oh. Ama nimpigie?
Ah, usimpigie.
Eh.
Usimpigie. By then nikuulize, tukimuongojea hivi.
Eh.
Mlimit aje na Rafa?
We, mbona unauliza?
Nataka tu kujua. Ai.
Mbona unauliza?
Nataka tu kujua.
We, hiyo ni siri yangu na Rafa.
Ah, kunanga siri kwa hii dunia, guy.
We, tulimit kitambo sana.
Ni wewe alikuseduce ama ni wewe ndio ulimseduce ama ni yeye alikuseduce?
Eh, kawaida ni mwanaume ni
Unajua kuna mademu wengine siku hizi hao ndio wanaseduce mademu.
Mm. Hapana. Ni yeye ndiye alinitafuta tukaanza kupendana hivyo tu. Mm.
Na mnapendana?
Sana sana.
Hakuna amgombanangi hata kidogo.
Hiyo ni kawaida lakini si issue ile big.
Ah.
Na mbona uko na maswali mingi?
Nauliza tu. Si mimi rafiki yenyu.
Eh, hata kama lakini hujai fikiria kuniuliza swali kama hizo.
Guy.
Eh.
Nimeenda too far kwani?
Eh?
Nimeenda too far.
Sana. Hiyo umeingia kwa familia ndani ndani. Eh.
Nauliza tu, acha tu niulize. Niko anxious, niko na anxiety.
Oh, ni poa pia kujua.
Sasa unajua pia mimi ndio juzi nilisanitiziwa, unajua tu sasa sana nauliza tu ndio at least hata this time nikipata mwanaume na najua
Mm. By the way, uko aje sahi?
kung'ang'ana tu.
Umeheal?
Kuheal kweli hakuna kuheal.
Mm.
Lakini nimeanza tu kuheal, lakini sasa mi hadi nimekuja tu kuuliza story ya Rafu kwanza.
Story ya Raf,
Si venye mko tu.
tuko sawa, labda kama uko na issue.
Ah, sina issue lakini tu
Ah, wewe unakaa kuna kitu unanificha.
Guy, hakuna kitu. Si nimekuja tu na nimekuja kuuliza venye mlimit tu, kaniambia ni alikukatia.
Eh. Eh.
Lakini kuna venye bwanako anakuanga mcute. Umepata bwana mcute.
Hiyo ni baraka.
Ni mzuri pia.
Ni baraka. Eh. Hiyo ni baraka.
Alafu akiendanga shoot anakuambianga naendanga shoot.
Mm, lazima niambie.
Oh, wewe si unakuanga kazi saa ingine.
Na kwanga kazi, lakini akienda shooting lazima nipigie niambie. Mm. Mm. Sasa si ni hivyo tu.
Wewe umshukingi, umshuku kitu ka hiyo.
Mm-mm, sijai. Na mtrust. Unajua ukitrust mtu kumshuku ni ngumu, lakini kama umtrust utamshuku. Sasa mi na trust, namtrust ile mbaya eh. Wewe ni kama uko na issue.
Yaani hakuna issue, unauliza
Eh, leo unaniuliza maswali mingi yenye sijaisikia.
sina uliza tu.
Eh, ni poa kujua pia. Eh.
Alafu
Eh.
sijui nikwambie aje.
Mm.
Yaani hata ushukingi Rafa anaweza kuwa na wasichana hapo nje venye anafanya hizi mashooting manini.
Sijaishuku. Si ako job yeye. Ni kama tu mtu ako kazi. Sasa eh,
Unampenda? Naye anakupenda?
si ndio tunapendana.
Wewe uko sure anakupenda?
Eh, huwezi ishi na mwenye hakupendi.
Si labda anaweza ishi tu, bora tu ameishi tu.
Ah, ah.
Amekaa tu ndo asifanye, asionyeshe wazazi ati mlikuja kuishi mkawachana. Yaani hata uonangi suspicious, hata kwangi like akikuja kwa nyumba amekasirika, akutaki, kitu kaa hiyo.
Hajai kasirika, hajai nionyesha madharau yoyote. Sasa tuko tu sawa.
Ama mpigie tu akuje ama asikuje.
Umpigie?
Si mimi sina simu hapa.
Kwani kuna issue? Leo ni kama unanificha kitu.
Sasa naweza kuficha kitu.
Eh, unakaa mwenye ako na issue. Niambie tu nikusikize. Naweza kukusaidia.
Naweza kunisaidia?
Mm.
Ah, nilikuja tu kumuona juu tuliagree to meet hapa.
Umija aje sasa kwangu?
Sisi mimi hata sielewi, hata vile nimekuja nimemkosa nimeshtuka.
Mliagree aje kivipi?
Alinitext jana usiku akaniambia leo ni Sunday tukuje hapa tumeet.
Ehe. Eh. Meet. Na hukumpigia simu uconfirm yuko ama yuko.
Aliniambia ako.
Na si ungempigia kwanza umuulize kama kwa nyumba.
Mimi wajua venye aliniambia ako, so mi sikukuwa na ile ati anaweza toka.
Eh. Aha. Kwani mbona mlikuwa mnataka kumeet tu? Hiyo.
Mbona ulikuwa unauliza swali nyingi?
Kuna issue? Si maybe ni kama kuna issue, umejua huwezi jua.
Ni issue tu yetu wawili.
Ah, gani sasa?
Tu story tu yetu. Unataka kujua story yetu?
Ya kazi ama
Personal.
gani? Juu si huwa mna si unaona mimi nilikujua tu akisanitize na watchingi hizo video zenu, mara mob mnafanya follow up kwa nyumba yangu. Sasa umejua siwezi jua. Most of time mnakuja na watu. Sasa kama kuna issue yenye mnafaa mmeet tu wawili, sasa sielewi hapo.
Mi ati I wish tu angekuwa.
Ama nimpigie?
Usimpigie. Usimpigie, hata tu tuongee naye. Unataka kujua kitu yenye nimekuja hapa kufanya?
Kenye mngefaa mfanye.
Kenye ingefaa tufanye.
Ehe.
Sasa nikwambie. Umesema unamtrustingi.
Eh.
Na yeye anakutrust. Na anakupenda.
Sasa mi siwezi jua kama nani trust.
Na anakupenda.
Mi namtrust, mi nampenda. Mi naona tunapendana, hatujaikuwa na issue yoyote.
Okay. Unaona hiyo yenye anakuambianga ati anaenda kusanitize. Hata tusianze hapo, tuanze tu. Mimi na Raf kuna venye sahi, kuna venye tuna date.
Mna date aje sasa?
Tuna date, kwani watu wana dating aje?
Aje na ulikuja kufanya si alikusanitize na yule boy.
Si alinisanitize na hapo ndo kuna venye
Sasa mmeacha mambo ya kusanitize. Sasa mmeanza nini tena?
si hivyo.
Mko vile aje? Mna date aje na mlianza lini?
Unaona? After kunisanitize ndo tukakuwa tuko in touch, tunaongea. So, okay, mimi ni demo zako sasa ndo nimeamua nikwambie. So venye tunaendelea, venye alikuwa ananisanitize hivyo, tukaendelea kukacha nini, mimi nikampenda. Na yeye pia akanipenda. So venye anakwambianga naendanga kwa field huko. Naendanga kwa field sana sana. Anakujanga kwangu. Hata jana tumekaa na yeye mpaka saa 3. Jana alikuja late.
Sasa we mlienda ulisanitiziwa ujahili, sasa umekuja kuingilia bwanangu sasa tena Maggie. Hizo sasa ni nini?
Si hivyo yani. Na si mapenzi watu wanapendana.
Mapenzi gani? Na umejua hapa niko na bwanangu, unakujanga hapa kwani unakuja mnafanya vitu zenu kama siko.
Hapana.
Na ni nini tena? Mapenzi gani sasa? Wewe si unajua Rafa kona bibi.
Na si pia mimi, kwani si watu wanapendananga ama watu wanapendananga?
Kupendana na mwenye hajaoa, si unajua
Na si hata kama ameoa, mimi aliniambia kupendi hadi nimeshtuka kuona hapa.
kuniona hapa kila siku, si unakuja unanipatanga hapa.
Unaona, mimi aliniambia mmeshaachana, umeenda na umeenda na mtoi. So mimi akaniambia hadi jana tumekuwa naye, akaniambia leo ni Sunday nikuje tuonge tukae naye tu spend time.
Siku gani?
Obvious unajua tu spend time na yeye hapa.
Tuliachana lini? Lini na hata juzi juzi umeniona hapa.
Mi sasa sijui, mimi si aliniambia hivyo. Na tumekuwa sahi tumekuwa tukidate for around 1 month.
Sasa one month kumaanisha tangu uanze kusanitiziwa mlianza na hiyo ama mjakaa hapo?
Si tulianza naye. Si mimi nimesanitize, si imeisha tu juzi juzi. Na mimi naye mtu akipenda amependa. Ai.
Sasa ni wewe ndio ulikatia bwanangu.
Guy, mimi naweza katia bwanako.
Si ndio? Si ndio?
Oh. Wewe shauri yako.
Ndio maana unaanza ati sijui bwanako anakaa cute. Nyinyi ndio wale wasichana kuharibu nyumba za wenyewe.
Wewe mimi sijaribu nyumba yako.
Uki heartbreakiwa tafuta bwanako, si ati unatafuta bwana ya wenyewe. Wewe mbona unakubali na umejua ako na bibi na mtoto?
Mimi aliniambia ananipenda na imagine ananipea kila kitu yenye nataka. Ai,
Sasa ni nini anakupea?
kila kitu.
Kama nini?
Imagine Raf ndo sasa ananipea nyumba, ananibuyia chakula. Mimi aliniambia mmeachana, hata sijui nini na kuexplain. Mimi aliniambia mmeachana. Oh.
Hatujai achana.
Mimi nitakaa hapa ningoje.
Kumbe unakujanga hapa na unakuja tu Katia bwanangu kumbe Maggie shwari. Hata ingekuwa wewe ungefeel aje kama ni mtu anakufanyia hivyo?
Wanasemanga kama moja, mimi ananiambia tumpe kitu yenye anataka.
Kitu gani anataka?
Ile umpe attention, umpatie haki yake na mimi nampatia.
Attention gani na
Sasa niambia pia ananipenda, hataki story yako.
haki sasa ni nini?
Oh.
Haki sasa ni nini?
Kwani hujui haki? Unataka nikuambie?
Haki sasa ni kama nini?
Oh. Kwani wewe hujui?
Kama hiyo ni mambo za kitanda, si mambo za kitanda pekee ndio inafanya ukae kwa bwana, si hiyo pekee.
Mimi aliniambia wewe umsatisfy, aliniambia vitu mob. So ukishindwa kutunza bwana, utakuja kutunziwa.
Wewe toka hata kwangu, acha nipigie hata huyo Raf.
Sasa unampigia juu ya nini?
Si ndio? Sasa wewe unakujanga kwangu kuniharibia ndoa yangu.
Mimi sijakuja kuharibia. Mimi nilijua yuko, kwani naweza kufuata hapa kama una ningekuja hapa kama nini?
Si mimi nilijua umekuja kawaida hizo hizo maybe follow up.
Si mimi yeye aliniambia nikuje. Si yeye aliniambia nikuje.
Na si ndio hii umenipata sasa. Mbona hujampata?
Si aliniambia nikuje juu aliniambia nitampata kwa nyumba, sitakupata.
Hiyo ni tabia mbaya. Sasa umejua vizuri niko na mtoto na umejua vizuri hapa ni kwangu. Si mmeet kwenu, si umesema nakulipia nyumba. Si muende mmeet huko kwenu.
Mimi si aliniambia ati leo nikuje tu meet huku.
Anakwambia na amejua vizuri niko hapa. Basi nimpigie basi.
Sasa mbona umpigie? Hata kumpigia tumalize story hapa.
Si ndio? Si anajua niko hapa kwa nyumba.
Sote kumpigia basi tumalize story hapa.
Mbona
Unampigia ya nini?
hii ndio wale wasichana kuharibu, ndio maana ndoa yako iliharibika. Hata Clinton alifanya vizuri, alifanya vizuri juu hata we pia ni malaya.
Ah, mimi ndo usijaribu kuingililia.
Mbona unakuja kwa nyumba ya wenyewe kunini?
Yaani
Ndio maana bwanako alienda nje basi. Kama una revenge usi revenge kwangu.
unaweza mimi si revenge kwako.
Si una revenge?
Mapenzi ndio imefanya, mapenzi ndio imefanya.
Mapenzi gani? Una revenge kwangu.
Nimependa Raf, wewe mimi nimempenda na yeye pia amenipenda, full stop.
Unampenda aje?
Vipi nampenda?
Kumaanisha hata wewe ulikuwa una cheat Clinton.
Mimi sikuwahi cheat Clinton, sikuwahi cheat.
Si ndio? Huwezi chitiwa na after sometimes ndio hiyo ushaingia kwa ndoa ya wenyewe. Na tena unajua vizuri unaingia kwa ndoa ya wenyewe. Huwezi hili hivyo.
Mimi nishairi venye Raf alikuwa anani take care, akaonyesha huyu bwana ni nani.
Sasa bwana ni nani? Wewe toka uende.
Si ni Raf.
Toka tu hapo uende hata kwenu.
Si ni Raf.
Toka tu hapa.
Kwani unataka kunifukuza?
Si ndio?
Stoki, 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 na ngoja Raf.
Hapa si kwako. Enda umeet penye mna mitiki.
Na mgoja, na mgoja, na mgoja.
Toka hapa. Wacha nikuletee kisu ndio ujue au jui.
Kwani utanitoa?
Nikuletee mawe. Toka kwangu. Huyu msichana nadhani nacheza na yeye. Maggie, hebu toka kwangu. Mimi sitaki hizo ujinga.
Stoki, stoki.
Mimi sitaki hizo ujinga. Toka kwangu. Wewe nipigie huyo Raf. Toka kwangu msichana, wewe toka kwangu.
Stoki.
Maggie, mimi nitakuua walai, toka kwangu.
Stoki.
Hebu fungua mlango uende zako. Nyinyi ndio wale wasichana kuharibia watu ndoa. Toka.
Ah, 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 ndio kamera ndio hii.
Maggie wewe.
Na kamera ni flash.
Unabo. Unabo. Unabo.
Guys, nilikuwa nataka kuuliwa. Ngoja nitoe kamera maliko. Guys. Leo alikuwa anataka kuniua. Guys, mwanaume anapendwa we. Sijaijua mwanaume anapendwa hivi. This man is really really loved. Guys, imekuwa tumemshika Team Maggie, tumemshika.
Maggie akione.
So subscribe, comment and share to my video.
Yeah.
Guys, mwambieni wa subscribe Team Maggie and Team Maggie.
Endeni msubscribe kwa huyu msichana. Nilikuwa nadhani ananiibia.
Mi siwezi kuimbia.
Msubscribe kwa channel yake ameniua.
Mi siwezi. Guys, tumeshika Ann leo. Mi hadi Rafa akikuja sijui itakuwa aje akisikia venye nimefanyia bibi yake. Anyway, thank you guys and share, comment, like, subscribe to my video, my new channel. Guys, nimewaletea channel. Mlikuwa mnataka channel yangu ndio hiyo. So naomba tu mnisaidie kugrowisha channel na tuendelee ku prank Auntie Maggie.
Mwambie wa subscribe kwa yetu pia.
Waambie, waambie.
Guys, ingieni huko kwa Thee Raf Family, msubscribe, Watch na mcomment haki. Tufike hiyo 1K. 1K pekee.
Sawa, utani revenge kweli?
Sana.
Hakuna revenge saya, hakuna revenge.
Ile mbaya sana. Ukiona nitatafuta kitu.
Tumempata guys, hakuna revenge. Alikuwa anataka kuniua. Okay, bye guys. Let's meet to the next video.